Farming, the 18th Lamu Cultural Festival has attracted thousands of locals and foreign tourists. Residents continue to cash in on the festivities as hotels record 100% bookings. Our Coast Regional reporter Francis Mtalaki spoke to Lamu residents showcasing various cultural goodies and filed the following report.
Well, from Lamu County, it is day 2 of the 18th Lamu Cultural Festival, which is happening here. This is a 4-day event and quite a number of activities that are happening here in terms of tourism. But currently, I am in one of the traditional cereal mining places, and I have one of the persons who is doing this. Maybe mami, tukikusimamisha kidogo, tueleze hii ni nini unachofanya?
Haya ni mahindi, sisi wenyewe ndo tunasoa kwa hiki kinu, ndo tunapata chakula. Tukisoa namna hii, kisha tunapepeta na uteo namna ile, kisha hapo ndo tunaenda nyumbani, tunapepeta, tunapika kidheri, mudhokoi, au tunapika chakula ingine inaitwa konole.
Na hapa mko katika tamasha hizi za Lamu, labda umuhimu wake ni nini? Mnajaribu kuonyesha nini ama kueleza nini wale ambao wamekuja hapa?
Tunajaribu kuwaelezea wakati wa zamani vile tulikuwa kabla ya mashini hazijaletwa, zile zilikuwa zinatumika sasa. Vile wakina nyanya walikuwa wakifanya, tukipika ili tupate chakula saa hiyo.
Asante sana. If I can just move inside here when you can be able to see some of the traditional food processing items here. Majina yako alafu tuambie hii ni nini mnayofanya hapa na ni kwa umuhimu gani?
Jina langu Mwanasiti. Haya ni utamaduni wa zamani. Ilikuwa yani ukiwa utaka kupika huwa unasaga unga, unapika vitumbua, unapika sambusa nini, kila kitu, mkate wa sinia, utamaduni wa zamani huu.
Na leo hapa watu ni wengi tu, labda waliokuwa wanatembea hapa, mnajaribu kuwaonyesha nini tamaduni zenu na umuhimu wake kuhusiana na tamasha hizi ni nini?
Ni mambo ya zamani na watu nawaonesha kuhusu tunavyofanya. Zamani.
Labda umuhimu wake ni nini?
Umuhimu wake ni nini? Ni kwa sababu ya hiki chakula tunachotengeza. Kitambo ilikuwa hakuna kama mambo ya mashini nini, sasa huwa tunatumia hizi.
Aya, asante sana kwa muda wako. Well, those are some of the sentiments from the residents of Lamu County here, trying to showcase some of the culture that they used to be done by the ancestors here. But quite some interesting thing. Now, when we move to the other side, you can be able to see some of the traditional things that are happening here in Lamu County. So let's move to the other side. Well, that is henna painting here, and some of the tourists that are here are enjoying the culture that has to do with Swahili here. And possibly if I can talk to you, do you understand what you're doing here?
Yeah, it's a traditional henna.
How do you find it?
Beautiful. They did a great job.
Well, let me move to closer to this gentleman here. They say that what you're painting some henna there, but it's basically mostly done by ladies. Do you know that?
That's a good question. I knew that, yeah. That's why this is ants. It's not the same as my friends. I guess that's for women mainly, but yeah, ants is for.
How do you find it?
I love it. I love it. She did a great job.
If we can have one of the participants, mami, unaweza kuja huku labda tuongeleshe kidogo tu kuhusiana na upakaji hina. Wewe kama mmoja ambao wanahusika na biashara hii, labda tueleze initokea wapi, historia yake ni ipi
Hina ni upambe wa Kiislamu wakati wa harusi, sherehe aina yote, mwenyewe ana haki nyumbani kwako na bwanako pia waweza kumchorea hina. Kwa hivyo hina sisi tunatumia ini wakati wowote.
na umuhimu wake hususan katika tamasha hizi za Lamu Culture.
Ni kama hivi unavyotuona hapa kibandani,
Biashara imenoga.
Watu hawataki kwa sababu wenyewe wamejiwekea mapiko kwao huko Mombasa, wamekuja kama matembezi tu.
Well, I'm in one of the areas where traditional beds are being made here. And I have a gentleman, labda unaweza eleze labda majina yako, unaweza tengeneza hili na wewe huwezi kuona.
Mimi majina yangu naitwa Muhammad Faraji Muhammad, na vitu tulikuwa tukifuata wazee wa zamani Tukisaidia kuvuta vuta. Sasa kwa vile hatuna macho ya kuona, lakini tuko na experience ya akili, tukigusa mahala hivyo tunaelewa hapa inakuwa vipi, inakuwa vipi, inakuwa vipi, inakuwa vipi. Tunaenda na experience. Kama hii kitanda na kwa mkono, nilikuwa nikifuatana na wale watu ambao wanajua kutengeneza hii kitanda.
Well, thank you very much, Francis Mtalaki, for that report. The annual Lamu Cultural Festival continues, and he will continue to keep us up to speed. Just 60 minutes on Bottom Line Africa, and of course a conversation on the blue economy and what it means for Kenya and the East African region ahead of the Blue Economy Conference from the 26th to the 28th of this month. My name is Akisa Wandera.